Naye mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Bi Martha Karua amewataka wapinzani wao kutopanda mbegu za chuki msimu huu wa kampeni za uchaguzi mkuu.
Na akiongoza kampeni za Azimio katika kaunti za Kiambu na Nyandarua, Karua ametetea utendakazi wa Rais Uhuru Kenyatta na kuwataka viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza kumheshimu rais katika kampeni zao.
Karua alirejea tena eneo la Mlima Kenya kuwashawishi wapiga kura zaidi ya milioni 5 hapa kuunga mkono azma ya Raila Odinga.
Serikali ya baba itasaidia all single mother households. Bima ya Baba Care itakuwa ni ya kila Mkenya. Ukishindwa na kulipa, serikali itakulipia. Tumalize maneno ya pesa kwa hospitali zote za umma.
Kila Kenya yote pale mtu anasema vile nazungumza na Kikuyu ati nĩ tũrathura Azimio no tũtikwenda maheni.
Akiandamana na viongozi wengine wa eneo hili, walimshutumu naibu rais kwa kile walichokitaja kama kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta.
Usitutishie Uhuru Muigai wa Kenyatta.
Achana na Uhuru Kenyatta, yeye ndiye alikuleta ndani, umefanya kazi pamoja. Kama kuna mtu ambaye atakuwa probe, labda ni huyo ambaye anafikiria ataprobe wengine.
Any leader who threatens an individual, be they a president or the smallest, is not worth being elected as a leader. Watu walikuja bila agenda. Agenda yao ni ya kumfanya mchukie wale wanafanya kazi na wao.
Asante sana.
Karua aliahidi kwamba serikali ya Azimio itawa.
Na sisi watu wa Mlima Kenya, saa zote wakati wa uchaguzi tunaongea, tunasikilizana, dakika ya mwisho tunapiga kura zile nyingi pamoja, sababu shida zetu zinafanana. Sisi tunatafuta wale wataweza kuinua maisha yetu, kuinua ukulima na biashara.
Wapi nduru ya Safina?
Martha Karua ameendelea na shinikizo la kumtafutia Raila Odinga kura Mlimani Kenya, akisema kwamba hiki ni kipindi cha lala salama na Wakenya wanafaa kujitokeza.